Tumeendelea kuteseka kiasi kikubwa na uzalishaji wetu, kwa sababu mkulima ambaye unamwangalia sasa kupitia ushirika ameendelea kuuza raw material, yani anauza korosho korosho. Sasa nyinyi kama watu wa vyama vya ushirika sasa mnakuja na mkakati gani wa nguvu? Kwa sababu hata zamani ilikuwepo Nyanza walikuwa wanamiliki vinu vya kushambulia pamba, vinamilikiwa na Nyanza Corp. Mna mpango gani sasa kuona tunafanya kuongeza thamani ya bidhaa ya mkulima hapa hapa kwa kiasi kikubwa, kumtoa?
Gerard, bila kuathiri swali lako, jana ndo nimesikia kwa mara ya kwanza kwamba si tunauza mahindi yale, gunzi tunampa nani?
Ndio.
Na yale maganda yanayofunika mahindi, kwa nini tunayatupa? Kwamba vile vitu vyote vile vina matumizi.
Ndio
Yaani ikitokea uongezaji wa thamani, ile linalofunika mahindi, lile cover linalofunika mahindi lina matumizi, na lile gunzi lina matumizi yake.
makubwa sana tena, sahihi kabisa.
Hakuna kitu cha kutupa pale. Yeah.
Sisi kwetu gunzi tulikuwa tunasugulia miguu.
Basi shughuli ya mwisho. Kwa hiyo hapo sijui sasa hivi
Leo tunawashia moto.
tunamtoa tunakwenda, kwa sababu mfano mzuri korosho safari hii
Tunatokaje hapo? Yes.
kwanza, by the way, kule kuna viwanda vidogo vidogo vingi vya kubangua sasa hivi na vinachochezwa zaidi kwa sababu lile ganda la korosho lishakuwa dili kubwa tayari.
Yeah.
Bibwa lenyewe sasa hivi kule dili tayari. Vitu kama hivyo, kwa sababu tunachakata angalau kwa kiasi kikubwa. Angalau nimetumia neno angalau, lakini atakayefanyika kwa ukubwa sana, nafikiri na mwenyewe anafahamu kabisa kwamba sasa vyama vya ushirika safari hii vina mkakati gani kwenye hilo eneo la kuongeza thamani ya mazao, bidhaa za mazao, kupata faida maradufu na yani inaleta tija kubwa sana.
Yeah.
Na mpango gani safari hii?
Yeah. Labda niseme kwenye vile vipaumbele, kuna kipaumbele ambacho tunakiita kuvifanya vyama vya ushirika kujiendesha kibiashara. Sasa ndani ya kujiendesha kibiashara, mojawapo ni kuongeza thamani au tuseme kwenda kwenye viwanda. Hilo ni eneo kubwa kabisa ambalo tunalipa uzito, na umesema vizuri. Kwa mfano, kwa mwaka huu ambao tumemaliza, chama kimoja kinaitwa TANECU kiko Tandaimba kimekamilisha ujenzi wa kiwanda cha kubangua korosho, na hapa tunajiandaa tu kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanda hicho, na labda tutawaalika na nyie ili muweze kushuhudia.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya mikakati kwamba sasa ile korosho ambayo inalimwa pale, kwa nini wanauza korosho ghafi? Kwa nini wasiongeze thamani? Kwa hiyo wana ushirika kule wamejiorganize vizuri, wamepata fedha kupitia kwenye benki, na sasa hivi wameshakamilisha ujenzi wa kile kiwanda. Tutakuja kwenye, ni kiwanda kikubwa ambacho ukikiangalia hutaweza kuamini kwamba hichi ni cha watu, yani wana ushirika au wakulima wameamua kujenga. Lakini ukienda kanda ya ziwa wamesema vizuri, lakini ukienda kwenye kiwanda, chama kama cha Kaku kiko pale Kahama, kulikuwa na vile viwanda vya zamani, tumeuisha vile viwanda, vimeanza kufanya kazi upya, kwa maana kwamba pamba ile inayotoka kwenye maeneo ya kanda ziwa isiende tena ikiwa raw, iweze kuchakatwa. Wakulima wanalipwa wakati wa kuuza, lakini baadaye kisha chakatwa ikaongezwa thamani, wakiuza tena wanapewa tena malipo ya pili. Kwa hiyo unaweza kukuta alinunua shilingi 1200, baadaye anaongezewa tena 500. Kwa hiyo baadaye thamani ya pamba yake inakuwa 1700. Kwa hiyo ukienda pale kuna chama cha Kaku, kiwanda chao kimeshafunguliwa. Kuna kiwanda cha Mbogwe, ukienda pale Mbogwe unaondoka kutoka pale Kahama ukiwa unaelekea Geita. Lakini ukienda Chato pia kuna kiwanda cha Chato ambacho kiko chini ya chama kikuu cha Chato, nacho kinachambua kahawa na pamba size. Lakini ukija mwaka jana tumezindua kiwanda kingine ambacho pia kilikuwa kimekufa, tumekirudisha kwenye kufanya kazi, inaitwa Solar kule Simiyu. Ila viko vingi. Kwa mfano ukienda Mara kule Musoma, pale kulikuwa na kiwanda kilikuwa cha kahawa. Kuna chama kikuu pale kinaitwa Wamaku, chama cha wakulima wa kahawa kiko pale Tarime. Kile kiwanda nacho tayari kimeuishwa na mwaka huu kimeanza tena kukoboa kahawa. Lakini ukienda kule Kagera kuna chama cha KDCU, kiko Karagwe pale, chama kikuu nacho kina kiwanda cha kubangua kuchambua kahawa kwa ajili ya kuongeza thamani. Lakini kuna viwanda vingine vidogo vidogo, unaweza kukuta kwenye chama cha msingi kidogo kina kitu kinaitwa CPU. CPU ni vile viwanda vidogo tu ambavyo vinaongeza thamani, kuboresha, alafu ndo wanapeleka sokoni. Kwa hiyo moja ya vipaumbele vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika chini ya Wizara ya Kilimo ni kuvifanya vyama kujiendesha kibiashara. Lakini katika eneo hilo tumetengeneza utaratibu kupitia mfumo wetu wa MOVE wa usimamizi wa vyama vya ushirika. Tumetengeneza sasa utaratibu wa kutambua mali zote za vyama vya ushirika. Kwa maana kwamba kama wana ardhi tujue wana ardhi kiasi gani na inafanya nini, ili sasa waendelee kushauriwa namna ya kutumia. Yani tuna wataalamu ndani ya tume ambao kazi yao ni kushauri namna ya kutumia mali mbalimbali. Kwa hiyo kama ulivyosema, zamani kulikuwa na mali nyingi ambazo nyingi zikawa zimebaki idle, white elephant, hazifanyi kazi. Kwa hiyo kazi yetu mojawapo ni kuzitambua sasa hivi. Na kwa zoezi ambalo tumelifanya kwa mwaka huu tumetambua mali za trilioni 3 ya vyama vya ushirika. Kwa hiyo ni mashamba, ni majengo, ni viwanda.
Bwana.
Kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye hatua sasa kila mali itengenezwe au ibadilishwe iweze kutumika kwenye uzalishaji. Kama ni shamba, basi kama wawezi wenyewe wanafanya partnership na mwekezaji mwingine kwa ajili ya kuweza kuzalisha. Ukienda kule Kilimanjaro utaiona sana, tumeanza kuifanya. Unaweza kukuta chama wana ekari labda 3,000, lakini wao kwa uwezo wa sasa hivi hawana. Tunasema badala ya kubaki msitu, basi tunamwita mwekezaji, wanakaa chini wakubaliana. Kwa hiyo wao wanatengeneza terms zao ambazo zitawasaidia kwa miaka mingapi wanaendelea. Kwa hiyo mashamba, majengo na vitu vingine kama hivyo.
Masoko sasa je?
Eneo la masoko na jana limeongelewa pia pale bungeni. Kwanza eneo kubwa tumesema kwamba mkulima mdogo, wakulima wetu ambao tunawasimamia au tunawasaidia, wengi wanalima eka 2, eka 1 na uzalishaji wao sio mkubwa. Ukimwacha yeye mwenyewe atafute masoko, umemuua kabisa. Kwa sababu watakuja watu wenye uwezo na watambana, na kukuta wewe kama wewe pale shambani kwako anakuambia hii korosho mimi nitakupa shilingi 500. Na kwa sababu hujui sehemu nyingine unapata shida. Moja wapo ni eneo la kuwaleta kwenye minada, na jana nadhani mlisikia likitajwa kwamba minada itaendelea kutumika. Minada hii ilikuwa inatumika zaidi kwenye mazao yale ambayo tuliyazoea, unasema korosho, unasema kahawa na vitu kama hivyo. Sasa hivi tumeenda kwenye mazao mpaka yale ambayo hayakuwa yanaitwa mazao ya kibiashara. Jana nilitaja hapa kwa mfano kuna mbazi haikuwa inajulikana, kuna choroko, kuna dengu, kuna ufuta.
Ndio.
Sasa hivi sasa imekuwa mazao makubwa ambayo yanaweza kumsaidia mkulima. Kwa hiyo kazi yetu Tume Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa mfano bodi ya stakabadhi ya maghala, kushirikiana na TMX ile ambayo inatusaidia kwenye kutafuta wanunuzi. Kwa hiyo kwa pamoja tunashirikiana kuhakikisha kwamba hawa wakulima tunawaleta pamoja, wanakuwa na nguvu ya pamoja, wanaingia kwenye minada. Lakini minada limechukua sehemu kubwa, ila bado kuna wale vile vyama vya ushirika ambavyo vinaweza vikakusanya vikaenda kuuza wenyewe nje. Hii iko sana kwenye kahawa. Wanaweza wakakusanya, tunasema direct sell. Wanatafuta wanunuzi nje ya nchi, wananunua. Hata hii pamba ambayo nimeitaja hapa kwamba tuna viwanda. Kwenye viwanda vile wanaweza wakatafuta mnunuzi nje ya nchi wakauza. Sisi kazi yetu ni kuhakikishia kwamba tunawarahisishia, tunatafuta wale wadau na kuwasaidia ili waweze kupata yale masoko. Lakini kuna contract. Kilimo cha tumbaku kwa mfano, hata sasa hivi mpaka korosho, mnunuzi anaweza akaja akasema bwana, mimi nataka korosho ya aina hii ya thamani hii na vitu kama hivyo. Anawapa specification, wanakubaliana, wanamzalishia au tumbaku au zao lingine. Kwa hiyo sisi kama Tume Maendeleo ya Ushirika, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba yale mazao ya mkulima ambayo yanapitia kwenye mfumo wa ushirika, tunawasaidia wanaushirika kupata masoko kulingana na hali yao jinsi ilivyo.
Sawa, dokta, kama una la kumalizia, maana time inakata, maana tumegaragara kweli kweli kwenye Wizara ya Kilimo.
Na yeye mwenyewe anataka awai na yeye kuingia sasa.
Kabisa. Haya.
Yes.
Mimi
Tunakusikiliza.
Na wakati anamalizia atugusie kidogo kwenye tumbaku.
nashukuru sana.
Kwa sababu kwenye tumbaku miongoni
Tumbaku bana malizia.
Imetrend.
mwa vitu ambavyo vilikuwa kama vimedondoka chini kabisa, lakini imerudi.
Ilikwenda kabisa. Iliisha kabisa.
Lakini naambiwa mfumo uliotumika pale ni sio ushirika pasee, lakini ni kama mtindo wa fungulia mbwa hivi, fungulia goli hivi, alafu ndo tumbaku ikapaa.
Kasi.
Kwamba kuna triki, sio kila sehemu unaweza ukatumia mfumo wa ushirika kwenye baadhi ya mazao. Ukiacha mfumo huru ndo unakuja kukuta matokeo yanakuwa chanya zaidi.
Na lakini hapo hapo wakati nafikiri atajibu kwa utulivu sana. Tumbaku hiyo unayosema hiyo hiyo tumeona uzalishaji wake umeongezeka, sababu of course, sababu moja ya msingi sababu soko lipo zuri, limekuwa zuri la uhakika, lakini kuna angalizo hiyo unayosema yenyewe.
Yes.
Tumeshuhudia wale wakulima wa tumbaku ambao walishangilia sana, baadaye wakalia sana, sababu ilionekana kama walidhulumiwa hela zao hapa katikati na vitu vingi vikatokea. Sijui tunaizungumzia vipi zao la tumbaku maana ambalo linaonekana sasa limerudi kwa kasi kweli kweli, Lakini bado inaonekana kuna ujanja ujanja hapo katikati na mkulima anaweza asipate tija vizuri. Mmeliangalia kwa jicho la kiushirika vizuri hilo?
Labda nianze kwa kusema ile eneo kwamba tumbaku imeongezeka sana. Kuongezeka kwa uzalishaji wa tumbaku kumetokana na kupatikana kwa masoko imara. Na hili moja kwa moja tumpe maua yake Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo. Alifanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba masoko yanaongezeka. Kabla ya hapo kulikuwepo na wanunuzi wale wale kwa miaka kadhaa, kwa hiyo wanaelewa mfumo wote wa mle, wanajua jinsi ya kucheza mle ndani. Kwa hiyo walivyokuja wengine sasa kukawepo na competition.
Ndio.
Ile competition ikaongeza bei, na ndio maana wakulima nao walivyoona bei imepanda ndipo uzalishaji ukafanya nini?
Kaongezeka.
Ukaongezeka. Tulikuwa tani 60,000, lakini sasa hivi tumefika tani 120,000, na kwa mwaka huu ambao tunakwenda inategemewa kwamba itafika tani 200,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba imeongezeka. Sasa tumbaku ni kati ya mazao ambayo huwezi kuyahudumia bila kupitia ushirika. Kwa sababu yule mnunuzi ananunua kwa contract. Yaani huwezi kulima tu ukasema kwamba nitalima afu baadaye nitauza ninakotaka. Lazima upate mnunuzi kwanza, alafu ndio uingie shambani. Wanunuzi wanatoa ile mikataba. Sasa lazima utumie ushirika ndipo utakapokwenda, kwa sababu inahitaji pembejeo. Hizi pembejeo utazipateje? Na wanatoa specification kwamba tumbaku yangu mimi nataka iwe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo huwezi tu ukasema kwamba mimi nitaingia shambani nitaenda kulima ninavyojua.
Ndio.
Kwa hiyo lazima utumie ushirika. Lakini baada ya bei kuwa kubwa na wakulima wakaingia shambani. Sasa unajua kwenye fursa na watu pia wanatumia fursa. Kwa
Siku zote.
Ndio.
hiyo wakaanza kutokea watu makanjanja ambao sasa wanajaribu kutafuta namna ambavyo watafaidika na hiyo ongezeko. Na wanataka kufaidika kwa jasho la mkulima. Ndio maana wanataka kuharibu ule mfumo wa ushirika, ili anaweza kawa kama mimi hapa, unatafuta namna yako ya kwenda kununua kwa mkulima, alafu unakuja kuuza kwa huyo nani.
Ushirika watatuchelewesha bwana, hapa kuna hela ya fast hapa.
Hela hizi hapa.
Sasa hao ni wapigaji, hao sio nani.
Mimi nimeona dola nimeona vijijini huko dola nimeziona mimi bwana.
Yeah.
Lakini mfumo unaotumika ni mfumo wa ushirika, na ndio ambao unaweza kufanya.
Kwa mchezo nini?
Na ukivuruga ule mfumo wa ushirika, tumbaku huwezi kuipata. Kwa sababu namna ya kuhudumia tumbaku sio kama tena bora mazao mengine kama mahindi, unaweza kusema lima tu mahindi afu mimi nitanunua. Lakini kama tumbaku lazima ujue unamlimia nani na anahitaji tumbaku ya aina gani.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa mfano sehemu kubwa ya ili waweze kulima vizuri tunatumia mabenki. Wanawakopesha, lakini benki haiwezi kukopesha kwenye tumbaku, akopesha mtu binafsi, wanakopesha kupitia mfumo wa ushirika. Kwa hiyo mimi nakubaliana na wewe kwamba ilitokea sasa watu wakaanza kutafuta namna ya kufaidika na ile bei iliyopanda kubwa. Kwa hiyo wanarudi tena kuwa rubuni wakulima kule na nini, lakini mtindo mzima ambao unatumika ni ule wa ushirika.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Hussein Bashe kwa kweli kwa kazi aliyoifanya kwenye eneo hilo ni kubwa sana, na tunaamini kabisa kwamba mwaka huu tutaongeza uzalishaji na inawezekana ikaendelea kuwa kubwa zaidi.
Kwa hiyo
Lakini namna nzuri ni kwamba tupate wanunuzi wengi ili ushindani uwepo, ili mkulima aweze kupata tija. Na mkulima akishapata tija, akiona bei nzuri, ataingia tu sokoni.
Analima tu.